Ndugu mtazamaji, natumai umzima wa afya. Nimekusogezea taarifa maalum, taarifa nzuri kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa katika majira haya ya kiangazi. Ndugu mtazamaji, kabla hujaanza kutizama video hii kwa uzuri, kuna alama ya subscribe hapo ipo chini yako ambayo ina maneno mekundu au maneno meusi. Utabonyeza hapo ili mradi uweze kupata taarifa zetu muda wote na punde pale tutakapoachia kazi mpya. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa sehemu mbalimbali mbali na wengine nao wapate taarifa hizi. Leo nimekusogezea habari motomoto ambayo inahusiana na Manchester United kumsajili kiungo mkabaji ambaye anaitwa Ugarte, Manuel Ugarte. Mchezaji huyu Manchester United imefunga dirisha la usajili wa majira ya kiangazi kwa ajili ya kuinasa saini ya kiungo Manuel Ugarte kutoka PSG kwa ada inayofikia paundi milioni 50. Manchester United imetanguliza paundi 42 milioni kwa PSG ili kuinasa saini ya kiungo huyu wa kimataifa wa Uruguay. Ugarte akiwa na umri wa miaka 23, mwamba huyu zilikuwa kuna tetesi mbalimbali tofauti tofauti kwa ajili ya kumnasa kiungo huyo wa Uruguay. Huku Manchester wakibakiza paundi milioni 8 ambapo nyingine italipwa kutokana na kiwango chake cha uwanjani. Kiungo huyu mwenye umri wa miaka 23 amesaini mkataba wa miaka 5 ambao utaishia Juni 2029 huku kukiwa na kipengele cha kuongezewa mwaka mmoja zaidi huko Old Trafford ya Ugarte. Maneno ya Ugarte ninanukuu hapa, alisema kuwa nimekuwa na hisia za kipekee kujiunga na klabu yenye mvuto, timu hii ambayo ni nguli na kubwa barani Ulaya na duniani kote inayosuhudiwa na kila mtu duniani. Mpango wa kisoka, maneno ya nani akiwa anazungumza Ugarte, mpango wa kisoka unaojadiliana na mimi umenivutia sana. Manchester ni klabu yenye mipango na mimi ni mchezaji mwenye mipango ambapo mimi nina ndoto kubwa, lakini siwezi kuishinda ndoto ya klabu. Ushirikiano wa mashabiki ni kitu muhimu pia kwangu. Inafahamu walivyo mashabiki wa Manchester United, hivyo nasubiri kwa hamu kupata huo uzoefu wa kucheza Old Trafford. Mimi ni mtu ninayefikiria mafanikio zaidi. Nitajitolea kila kitu kwa ajili ya wachezaji wenzangu. Kwa pamoja tutapambana kubeba mataji na kufikia viwango ambavyo klabu hiyo inapaswa kuvifikia. Maneno ya Ugarte, ya Manuel Ugarte akiwa anaisemea klabu ya Manchester United. So Daniel Ashworth, mkurugenzi wa michezo Manchester United, alisema usajili wa Manuel Ugarte ulikuwa moja. Ndugu mtazamaji, natumai umzima wa afya. Nimekusogezea taarifa maalum, taarifa nzuri kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa katika majira haya ya kiangazi. Ndugu mtazamaji, kabla hujaanza kutizama video hii kwa uzuri, kuna alama ya subscribe hapo ipo chini yako ambayo ina maneno mekundu au maneno meusi. Utabonyeza hapo ili mradi uweze kupata taarifa zetu muda wote na punde pale tutakapoachia kazi mpya. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa sehemu mbalimbali mbali na wengine nao wapate taarifa hizi. Leo nimekusogezea habari motomoto ambayo inahusiana na Manchester United kumsajili kiungo mkabaji ambaye anaitwa Ugarte, Manuel Ugarte. Mchezaji huyu Manchester United Imefunga dirisha la usajili wa majira ya kiangazi kwa ajili ya kuinasa saini ya kiungo Manuel Ugarte kutoka PSG kwa ada inayofikia paundi milioni 50. Manchester United imetanguliza paundi 42 milioni kwa PSG ili kuinasa saini ya kiungo huyu wa kimataifa wa Uruguay. Ugarte akiwa na umri wa miaka 23, mwamba huyu zilikuwa kuna tetesi mbalimbali tofauti tofauti kwa ajili ya kumnasa kiungo huyo wa Uruguay. Huku Manchester wakibakiza paundi milioni 8 ambapo nyingine italipwa kutokana na kiwango chake cha uwanjani. Kiungo huyu mwenye umri wa miaka 23 amesaini mkataba wa miaka 5 ambao utaishia Juni 2029, huku kukiwa na kipengele cha kuongezewa mwaka mmoja zaidi huko Old Trafford ya Ugarte. Maneno ya Ugarte ninanukuu hapa, alisema kuwa nimekuwa na hisia za kipekee kujiunga na klabu yenye mvuto, timu hii ambayo ni nguli na kubwa barani Ulaya na duniani kote, inayosuhudiwa na kila mtu duniani. Mpango wa kisoka, maneno ya nani akiwa anazungumza Ugarte, mpango wa kisoka unaojadiliana na mimi umenivutia sana. Manchester ni klabu yenye mipango na mimi ni mchezaji mwenye mipango, ambapo mimi nina ndoto kubwa, lakini siwezi kuishinda ndoto ya klabu. Ushirikiano wa mashabiki ni kitu muhimu pia kwangu. Inafahamu walivyo mashabiki wa Manchester United, hivyo nasubiri kwa hamu kupata huo uzoefu wa kucheza Old Trafford. Mimi ni mtu ninayefikiria mafanikio zaidi. Nitajitolea kila kitu kwa ajili ya wachezaji wenzangu. Kwa pamoja tutapambana kubeba mataji na kufikia viwango ambavyo klabu hiyo inapaswa kuvifikia. Maneno ya Ugarte, ya Manuel Ugarte akiwa anaisemea klabu ya Manchester United. So Daniel Ashworth, mkurugenzi wa michezo Manchester United, alisema usajili wa Manuel Ugarte ulikuwa moja. Ndugu mtazamaji, natumai umzima wa afya. Nimekusogezea taarifa maalum, taarifa nzuri kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa katika majira haya ya kiangazi. Ndugu mtazamaji, kabla hujaanza kutizama video hii kwa uzuri, kuna alama ya subscribe hapo ipo chini yako ambayo ina maneno mekundu au maneno meusi. Utabonyeza hapo ili mradi uweze kupata taarifa zetu muda wote na punde pale tutakapoachia kazi mpya. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa sehemu mbalimbali mbali na wengine nao wapate taarifa hizi. Leo nimekusogezea habari motomoto ambayo inahusiana na Manchester United kumsajili kiungo mkabaji ambaye anaitwa Ugarte, Manuel Ugarte. Mchezaji huyu Manchester United imefunga dirisha la usajili wa majira ya kiangazi kwa ajili ya kuinasa saini ya kiungo Manuel Ugarte kutoka PSG kwa ada inayofikia paundi milioni 50. Manchester United imetanguliza paundi 42 milioni kwa PSG ili kuinasa saini ya kiungo huyu wa kimataifa wa Uruguay. Ugarte akiwa na umri wa miaka 23, mwamba huyu zilikuwa kuna tetesi mbalimbali tofauti tofauti kwa ajili ya kumnasa kiungo huyo wa Uruguay. Huku Manchester wakibakiza paundi milioni 8 ambapo nyingine italipwa kutokana na kiwango chake cha uwanjani. Kiungo huyu mwenye umri wa miaka 23 amesaini mkataba.
Mkataba wa miaka 5 ambao utaishia Juni 2029 huku kukiwa na kipengele cha kuongezewa mwaka mmoja zaidi huko Old Trafford.